Wakati wote. Sitakuwa na mengi, nasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atubariki sote. Asante.
Wapi makofi ya mheshimiwa? Wapi makofi ya mheshimiwa? Wacha nimwalike Mheshimiwa Amina Mnyazi achape tata, kwa sababu tuko na bado events kama mbili kidogo kidogo, ndiposa tuende kwa hiyo events. Ndio, mkaribisheni jamani.
Haya haya, watu wa Garashi hamujambo? Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Jamani, watu wa Garashi leo mmependeza nyinyi. Watu wa Garashi mko sawa kabisa. Najua mumetoka hapa kwa upendo wa gavana na kwa upendo wa mbunge na hata pia kwa upendo wa Amina Mnyazi. Kwani Amina Mnyazi ndio baba mumpendi nyinyi? Si mnanipenda? La kwanza ni kuwashukuru watu wa Garashi kwa ile support ambayo mlitupatia wakati wa kampeni. Sisi wakati zile kura tukizihesabu, nilikuwa najua hapa Garashi kutatoka kura nyingi sana. Na mstahiki gavana, nataka nikwambie katika wodi zote, hapa Garashi kuna kazi ilipitika hapa. Hapa kuna kazi ilipitika hapa. Kwa hivyo hawa wanastahili zawadi tena na tena na tena zaidi. Wakina mama hai! Wakina mama hai! Kina mama leo tumefika tuwashukuru, na kina baba kuwashukuru vile ambavyo tulifanya campaign, vile ambavyo mlitupigia kura kwa amani, vile ambavyo mlitupatia Harrison Garama Kombe, na ndio maana tumeweza kufika hapa kuja kuambia nini? Kuja kuambia nini? Tumekuja kushukuru, kuja kuambia asante. Jambo la pili ambalo limetuleta hapa, mnajua kwamba katika chama cha ODM tulimpoteza baba yetu Raila Amolo Odinga, si ni hivyo? Na wakati ule wa maandamano baba aliungana na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Baba alikuwa na hekima, akasema ya kwamba nchi inaendelea vibaya, nchi inachomeka. Akaona kwa hekima yake na busara yake kama mtu mzima ni bora ashikane na afanye kazi na nani? Na William Samoei Ruto. Na baba naye baada ya hapo yaliyotokezea akatokezea, baba akatuacha. Leo hii kama vile ambavyo ilikuwa ni amri ya baba, baba alikuwa amesema kwamba 2027 kabla mambo yote, mwanzo tuweze kukaa mezani, tuweze kujadiliana, tuweze kuzungumza, ndio tuweze kufanya uamuzi. Tumekuja hapa kwenu watu wa Garashi kuwauliza, tutakuwa tumefanya vibaya sisi tukikaa na William Samoei Ruto, tuweke mapendekezo yetu na yeye aweke yake ili tusonge mbele? Tutakuwa tumefanya vibaya hivyo? Na sisi kama wapwani, si mnajua miaka nenda miaka rudi tumekuwa katika opposition. Safari hii pia sisi hatutaki kuwa katika opposition. Tunataka tukae na rais na tumwambie masuala ya ardhi zetu, masuala ya maendeleo ya huku, masuala ya ajira, masuala mengi sana ambayo tuko nao kumwambia rais, ili tuweze kuwa katika mjadala wa maendeleo ya nchi hii. Na ndio maana sisi leo tumeweza kufika hapa. Sasa sisi tumekuja kuchukua maoni kwenu. Ni sawa tunavyofanya ama nyinyi mnasemaje? Kwa sababu kabla kuenda katika vita, mwanzo si mnajaribu kuzungumza. Hata wewe bwana na bibi mkiwa na shida, kabla hujakimbia kule kwa pasta kwenda kusema kwamba ile ndoa ivunjwe, si mwanzo mnaitwa nyumbani. Babu na baba yuko pale, mweleze shida zenu. Baada ya hapo mwende kwa mzee wa kijiji. Ikishindikana kabisa, si ndio mnaachana? Kwa hivyo sisi bado tuko katika step 1 ya mazungumzo na tumekuja kusikia maoni yenu. Lakini si mnajua leo hapa tuko na viongozi wengi. Bila kupoteza muda, kwa sababu tuko na mikutano mitatu, wacha nianze na dadangu mrembo mwenyewe anavaa macho nne yule pale, ametinga jeans leo huku Garashi. Sijui kina baba wa Garashi, msimwangalie sana huyu dada, lakini msimwangalie sana, anaitwa Mheshimiwa Rene. Karibu sana dadangu.
Raila Kenya chionge, Wetangula gosime baba. Raila Kenya chionge.
Hayo wanaga.